Ladies first.
Bana, unasaliti sana.
Bang, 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 bang. Naipata sasa ni habari kutoka hapa. Mtangazaji wako anaitwa Zunde Zindeki Melika Kaunga na yeye nikiwa na mwenzangu.
Pili Kikuswadu kutoka Uswaswaduni, na sasa tunakwenda kuanza taarifa yetu ya habari ya jana. Jana kulikuwa kuna eventi kubwa iliyofanyika pale Masaki na ilikuwa ni uzinduzi wa mwanahabari na Kalamu Award ambayo alihudhuria Mheshimiwa Rais, lakini tuliona wachekeshaji kadhaa kadhaa wakiwa wanatoa mambo yao na kuonyesha vipaji vyao, lakini
Jambo la kushangaza kabisa ni pale msanii wa comedian alipotaka kwenda kutoa namba yake kwa mama, ndipo tatizo lilipoanzia. Mwanahabari anatupeleka moja kwa moja,
ndipo ulipotoka mkono kutokea mashariki na magharibi kwa wakati mmoja na ulifanya pupa.
nikawa ni kika, yani hatujui kilichoendelea ni nini, kwa sababu baada ya hapo kunaona kama kuna kauli zilikatika kwa mchekeshaji yule, sijui una lipi la kuongea.
La kuongea sina, tuende habari nyingine iliyotokea hapo Kiboloni, Moshi Kiboloni. Kuna mafuriko makubwa yaliyokuwa yamevunja na yameleta maafa.
Mafuriko hayo yamesomba kuku takribani 556, lakini vile vile waliopatikana kwenye mafuriko hayo ni mbwa koko ambao wanazurura katika mitaa ambao hawana mtu yoyote. Imagine wao ndio wamekuja kupona.
Komrazi, komrazi.
Naam.
Mwanahabari endelea.
Samahani sana kwa sababu na habari mwenzangu ana bandama kubwa kwa kucheka laini.
Na nimeletewa habari ya mwisho. Tupende kumpongeza kabisa watu wote waliopata awadi kwenye tuzo za jana za Kalamu Award na waandishi wa habari. Tuwapongeze sana wakina Millard Ayo na watu wengine ambao mmepokea tuzo hizi, na tunashukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kurecognize vipaji vyetu hapa Tanzania.
Tunakwenda kuhitimisha habari yetu. Mama, tunaomba namba yako.
Unajua bwanangu, ukishavuta bangi inabidi unaituliza na sigara.
Yeah. Ndio. Ah.
Yaani kama umemwaga lami alafu unaleta lile la mgandamizo.
Ah. Mwanangu.
Na bangi yenyewe sio mbaya, ila walimwengu ndo wabaya.
Kwenye ganja. Una maana gani mwanangu?
Bangi unavuta katika staili ya design yoyote ambayo wewe unahitaji.
Sasa.
Unaweza ukavuta ili uende kukaba.
Ndio.
Wengine wanavuta ili wapate spidi ya kufanya kazi.
Sawa sawa.
Wengine wanavuta labda kuna demu akamkomoe. Wengine wanavuta kwa ajili ya kusomea. Kwa kila mtu kwa staili yake tofauti.
Mwenyewe.
Lakini mimi kwangu navuta bangi
Eh.
kwa ajili ya manje.
We. Ah, unapenda misosi.
Mambo ya maskolodini, yani napenda kula sana, yani nikivuta nakula sana. Ndio maana nashushia hivi na sigara. Naenda kufanya kama digestion, nitoe mzigo wa jana nilete mzigo mpya.
Ndio maana kiteki kila kutoka kama buffalo.
Bibi zako na mtindo nakula nusu nashusha kilo moja.
We, yani ina maana unakwangua kabisa.
Nakuangua kabisa yani.
Hutaki kuona kitu unaanza upya.
Huyu si mpendwa huyu.
Maka mheshimiwa.
Sija kwa askari kidole.
Oya, oya.
Oi.
Oya. Kazuzu. Tupo.
Matungunya vipi matungunya leo vipi umeingia kwenye kambi sio leo?
Ile ile barida ni fresh yani.
Wewe ushavutaga hii wewe?
Sisi unajua watu wazima nini hivi si kama kawaida tu. Unajua ile ile nini. Sema sisi watu wazima unajua tunapenda kuvutia nyumbani nini.
Unavutia chooni.
Wakati mwingine tunavutia chooni nini kwa sababu sio kila mtu akuone wewe unavuta ganja nini. Si unajua tena marujuani hizi.
Chooni ujue kule kuna wadudu wengi. Unaona bwana? Kuna wadudu wa kichocho, kuna nyungu nyungu, kuna minyoo, kuna mende. Kwa hiyo kuna mchanganyiko tofauti tofauti. Kwa akili zako zinabaki kuweza kule kule.
Chukua.
Yes. Chenyewe. Na sukari.
Kweli wewe mvutaji. Sasa zako tunavuta sana, tunavuta hizi. Tunavuta bangi, tunavuta sigara, tunavuta kamba, tunavuta magari ya kinasa. Kila kitu siwa tunavuta.
Juzi yenyewe tunataka kuvuta breakdown.
Nakula sana wenzetu.
Si unaonaga bahari inakuja na kuondoka. Ikiondoka sisi ndo tunaivuta.
Vipi? Mbona piga kichwa?
Nasikia mwangwi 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 mwangwi.
Mwangu mwangwi.
Spika zitakuwa mbovu hizo, nyaya zimeanza kuachia.
Ishaanza kusukuma. Oh, ni speaker hizo.
Tunajaribu, tunajaribu. Tunajaribu, tunajaribu.
Microphone test hiyo. 1 2 1 2. Piga bwana, kupiga. Piga.
Wewe ujue unavutiaga ndani.
Ndani.
Sasa ukivuta nje kuna steam tofauti tofauti. Kuna steam za umeme. Kuna steam za simu.
Tunajaribu, tunajaribu.
Wewe. Vipi?
Maisha.
Shawaka. Nini?
Nimelikwepa. Nimelikwepa. Bonge la jiwe nilikwepa.
Wewe umekupa bonge la stone. Kata tangawizi.
Umefiwa.
Sasa mama akafanya nini hapa? Bwanangu vipi huyu?
Anipenda sana baba.
Ah, baba anakupenda.
Sana.
Sasa ukisema bwana kama baba anakupenda.
Vuta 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 Vuta.
Vuta tu bwana, kusikota hadi.
Unataka bangi bwana, hiyo ndo bangi.
Ah, jamani.
Vipi?
Eh?
Nini?
Ah, acheni wizi huo bwana.
Hii?
Acheni wizi huo jamani bwana.
Wewe utakuwa umejipanga ujue utupe kesi.
Wewe kuibia nani? Wewe umekuja mwenyewe hapa kuibia nani?
Bwana, acheni ujinga bwana.
Nini?
Naombeni mguu wangu bwana.
Mguu?
Mtaibaje mpaka mguu bwana? Masela tupo pamoja sisi.
Wewe si umekuja na miguu yako yote miwili hapa.
Hakuna mguu huyu kuja miguu miwili moja sioni. Rudisheni mguu wangu bwana. Naenda polisi mimi.
Ndivyo nini?
Oya mimi naenda polisi uje mguu wangu ujue. Leteni mguu wangu wewe, sioni mguu wangu bwana. Leteni mguu wangu bwana.
Hiyo kashapaga hebu.
Oya naombeni mguu wangu.
Sio.
Mnaiba mguu, mnaiba bibi. Eh bwana eh. Mrudishaje?
Sisi wote tunafanya mazinga umbwe.
Ah.
Oh bwana, okay.
Oya ndugu yetu.
Oya.
Wewe nenda bwana.
Wapi?
Nenda kwenu.
Mkwetu wewe unapajua wewe?
Nenda kwenu bwana, usije kwa sababu umepigwa bure hapa.
Hapana.
Alafu anza kusema oh wanajeshi wachokozi.
Eh.
Eh, nenda basi.
Wapi sasa?
Kwenu. Unafika?
Nipeleke bro bwana.
Ngoja nimpeleke.
Mm.
Twende.
Wasifikishe bado hadi.
Hapo tu twende.
Wapi huko?
Kwako swali.
Wapi?